Habari za wakati huu na tumai hujambo. Karibu kwenye jambo la leo la Septemba 22. Jina langu ni Piana Suleiman.
Nami ni Esther Chilato. Kwa muhtasari ni haya tuliokuandalia.
Jambo la leo.
Leo zunguka mikoa ya kaskazini, hoteli zote kubwa za utalii wamejaa vijana wa Kenya. Zamani walikuwa ni mameneja, masupervisor, wakurugenzi. Leo mpaka wanaokuletea kikombe cha cappuccino ni wa Kenya.
Sitaki mke wangu ashiriki kabisa kwenye mikopo ya kausha damu. Ni hayafai kabisa. Nikisikia ameshiriki hapo, safari ni kwenda nyumbani kwao kwa wazazi wake akakope vizuri huko huko.
Askari, hebu naomba nichukulie hawa twende ndani kwanza.
Eh?
Wote walioko hapa wote twende ndani.
Si ndio nakwambia sasa? Ukishaniambia mimi siendi, unategemea kinachofuata nini? Tii sheria bila shuruti.
Jambo la leo.
Jambo la leo linapatikana pia kwenye tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz. Taarifa hizi pia tumekuwekea kwenye chaneli yetu ya YouTube, andika Jambo FM Radio Tanzania.
Jambo la leo linaanzia makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo tunaelezwa licha ya mikopo kuendelea kuwa moja ya nyenzo muhimu katika mapambano ya wananchi dhidi ya umasikini, bado gumzo limeendelea kufukuta juu ya mikopo inayotolewa na baadhi ya taasisi mtaani, huku masharti magumu na riba kubwa zikiwa ni kilio. Gideon Gregory ameangazia suala hili kwa undani zaidi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Septemba 10 mwaka 2024, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu ilizindua mwongozo wa utoaji mikopo yenye masharti nafuu kwa wafanyabiashara wadogo kupitia taasisi za fedha, ukilenga kuongeza kipato na kupungua kwa umaskini miongoni mwa wafanyabiashara hao. Licha ya hatua hizo kufanyika, bado wapo baadhi ya wananchi wameendelea kukumbatia mikopo yenye masharti magumu hadi kufikia kupewa jina la kausha damu, huku wahanga wakiwa wanawake.
Mimi mikopo ya kausha damu sitaki hata kuisikia kwa sababu kwanza inarudisha maendeleo nyuma. Kwa sababu mlikuwa mmefika sehemu fulani kwenye maisha yenu, lakini baadaye mnafanyaje? Mnarudishwa tena nyuma. Na sitaki mke wangu ashiriki kabisa kwenye mikopo ya kausha damu. Ni hayafai kabisa. Nikisikia ameshiriki hapo, safari ni kwenda nyumbani kwao kwa wazazi wake akakope vizuri huko huko.
Kwanza tu neno kausha damu linatisha for real, kwa sababu kausha damu, most of my friend wako kausha damu. Kwa hiyo unakuta mtu anakupigia simu, "Hello, naomba nisaidie hela, nina shida." Yaani mtu anakuwa yuko very stressed, that's why nakuwa naogopa sana kujiunga.
Kwa mwanaume ukija ukiona kitu kama hicho kwenye familia unaona kama umezalilika. Mwisho wa siku unaona pia yule mwanamke si kitu, kama amekuzalilisha.
Mkuu wa dawati la jinsia na watoto wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, mrakibu mwandamizi wa polisi Krista Kayombo, anasema changamoto za mikopo zisizolipika zimekuwa zikisababisha migogoro ya kifamilia na wakati mwingine kusababisha vitendo vya ukatili majumbani.
Wapo wanawake ambao wanapigwa kwa sababu ya mikopo umiza. Mwanaume anakuja kujua kwamba huyu mwanamke amekopa, sasa anadaiwa. Na kuna mikopo umiza mingine, wanawake au wale waliomkopesha wanakuja pale nyumbani bila adabu, bila staha, bila uvumilivu. Wanakuja wengine kwa maneno, wanaweza kaja pale nyumbani wamekufungia kibwebwe, tunataka hela yetu.
Changamoto ya mikopo yenye masharti magumu haziishii kwenye masuala ya kifedha pekee, bali zinagusa na upande wa afya ya akili na mahusiano ya kifamilia. Hivyo nimezungumza na mwanasaikolojia Muhibu Mtahu ambaye anafafanua kwa kina suala hilo.
Hili ni tatizo kama yalivyo matatizo mengine, kama ilivyo watu kuvuta bangi, kama watu kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, kama wizi. Tunahitaji kufanya nini sisi kama jamii? Tukikuta mtu amedumbukia huku, tusiwe sehemu ya kumdhalilisha, tusimfedheheshe. Kuna uwezekano mkubwa alikutana na changamoto ambayo ilihitaji fedha, akakosa nguvu ya kufikiri anaweza akapata wapi suluhu hiyo, akaenda kukopa. Lazima tuwasaidie, kwa sababu walio wengi wataishia kujitoa uhai, walio wengi wataishia kuvunja ndoa zao.
Ili kufahamu ni namna gani ambavyo mikopo hiyo inaweza kuwa na athari katika pato la taifa, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Joseph Kutawa anaeleza.
Kama mwananchi huyu kazi yake anayoifanya anaishia tu kulipa madeni kulingana na hii mikopo ya kausha damu, ni dhahiri kwamba atashindwa sasa kuchangia katika ukuzaji ama ukuaji wa pato la taifa. Badala yake watajikuta wanahangaikia kulipa madeni kwa hii mikopo ambayo alichukua kausha damu.
Kwa kutambua changamoto hiyo, serikali imeleta mikopo ya 10% itokanayo na mapato ya halmashauri nchini yenye lengo la kuwakwamua wajasiriamali katika janga hilo, kama ambavyo mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Dodoma Charity Sichona anavyoeleza.
Mikopo hii kwa kweli ni mikopo nafuu ambayo haina riba, na mtu anapokopa ina maana anarejesha kama mkopo jinsi ulivyo. Kwa kweli mkopo wa 10% tunasema ni mkopo nafuu kwa sababu tumeona kuna changamoto nyingi zinatokea kwenye mikopo mingine, hasa hizi wanaita mikopo ya kausha damu. Unakuta wanawake wanakopa, vijana wanakopa, lakini anatakiwa kurejesha kwa siku, anatakiwa kurejesha na akikosa rejesho lake anapata manyanyaso mbalimbali, inakuwa kama vile inadhalilisha wananchi wetu.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Asante sana Gideon Gregory kutoka makao makuu ya nchi, na taarifa yake na tusafirisha mpaka 99.70 ambapo jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia msimamizi wa ujenzi wa ghorofa katika kata ya Mpela, manispaa ya Tabora, Kennedy Samuel, kwa tuhuma za kuchepusha maji kinyume na sheria na kuyatumia kwenye ujenzi wa jengo hilo kwa zaidi ya miezi 10, huku jeshi hilo likimtaka mmiliki wa jengo hilo kujisalimisha haraka kabla ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Taarifa kamili na Pascal Tuliano.
Tuhuma hizo zilibainika kufuatia operesheni maalum ya ukaguzi kwa watumiaji maji iliyoendeshwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora TUWASA. Uchunguzi umeonyesha kuwa ujenzi huo ulikuwa ukiendelea kwa miezi kadhaa, huku bili ya matumizi ikionekana tofauti, ikiwa ni kubwa kuliko uhalisia. Hapa mwenyekiti msaidizi wa mtaa wa Mpela Bwana Thomas Saif amethibitisha tukio hilo.
Kilichotokea kwenye jengo hili ni wizi wa maji. Wanatumia maji bila utaratibu, hawakufuata taratibu. Kauli yangu kama kiongozi, hatua lazima zichukuliwe kwa sababu utaratibu wa matumizi ya maji unaeleweka. Ni kwa nini utumie maji bila utaratibu? Shauri wenzangu wana Mpela, tusikubaliane kabisa kutumia maji au kuona maji hata kama inamwagika tu, bomba limepasuka, lazima mara moja utoe taarifa sehemu husika.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka TUWASA Bwana Biswalo Bernard amesema walipofika eneo husika wamekuta ushahidi wa matumizi ya maji yaliyochepushwa kinyume cha utaratibu, huku akionya watumiaji wa maji kuhakikisha wanazingatia sheria na kutoa taarifa za uvujaji au matumizi haramu ili kulinda ustawi wa huduma hiyo kwa jamii.
Ukiangalia mteja huyu kwa kipindi cha zaidi ya miezi 10 amekuwa na matumizi ya maji kwa kazi inayofanyika hii, toka aanze kupiga tofali, aanze kujenga, eti bili kwa mwezi shilingi 40,000, 50,000. Kuna miezi miwili tu ambayo ametumia shilingi 100,000 mwezi mmoja, na miezi mwingine ametumia shilingi 200,000, lakini matumizi yake ni shilingi 40,000, 50,000, ambayo ni matumizi tunayotumia si watu wa majumbani kwa kazi inayofanyika hii, kwa maji yanayotumika kinyume cha utaratibu. Hii hali haivumiliki. Tungetamani tuwe na wananchi ambao wanaheshimu huduma ya serikali, kwa sababu huduma hizi zina gharama.
Hatimaye ukafika wakati wa jeshi la polisi kumkamata msimamizi wa ujenzi huo, huku mmiliki akiendelea kutafutwa.
Askari, hebu naomba nichukulie hawa, twende ndani kwanza. Wote walioko hapa wote twende ndani.
Ah, si ndio nakwambia sasa. Ukishaniambia mimi siendi, unategemea kinachofuata nini? Tii sheria bila shuruti. Umeona? Haya mengine, umeona? Wewe sio mmiliki wa hapa, si ndio? Wewe sio mmiliki wa hapa. Ila wewe unaenda kutusaidia maelezo ya nini? Kwa sababu wewe ndio uko hapa kwenye site. Huyo ambao ni msimamizi hapa tunaondoka naye. Tumeamua kuwaacha nyie kwa salama eneo ili isije baadaye ikaonekana tumewatoa wote site hapa, imetokea wizi wakasema tuliwaondoa nyie wote hapa na wizi ukafanyaje? Kwa hiyo nyie mnabaki hapa kwa usalama wa eneo ili.
Mwisho, mkurugenzi wa TUWASA anatoa wito kwa wakazi wa Tabora kuhusu miundombinu ya maji.
Tumia nafasi hii kuiasa jamii ya Tabora, tuone kwamba sisi ni sehemu ya kutoa taarifa kwa wakati, si tu kwamba maji yanatumika kinyume cha utaratibu. Hata kama maji yanamwagika, kwa sababu yale maji yanapotea, na kimsingi tone la maji linalopotea pasipo kulipiwa, mwananchi anabeba hizo gharama.
Kutoka hapa 99.7 Tabora, mimi ni Pasco Tuliano, Jambo FM.
Asante Pasco Tuliano kwa taarifa hiyo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesisitiza msimamo wake kuhusu Luhaga Mpina aliyekuwa akiwania kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwamba hajapitishwa kuwa mgombea wa kiti hicho. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na tume hiyo leo Septemba 22 mwaka 2025, INEC imesema ACT Wazalendo haina mgombea wa urais na mgombea mwenza wake baada ya kubatilishwa kwa uteuzi wao tangu Septemba 15 mwaka 2025 baada ya kuwekewa pingamizi na mwanasheria mkuu wa serikali.
Taarifa hiyo ya INEC imekuja kutokana na taarifa iliyochapishwa katika ukurasa wa chama cha ACT Wazalendo Jumapili ya Septemba 21 mwaka 2025, kikitaarifu umma kwamba mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina ataambatana na mgombea mwenza wake na viongozi wakuu wa chama katika mkutano wa uzinduzi wa ilani ya chama hicho na kushiriki mkutano wa hadhara katika jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, INEC imesisitiza kutokutambua uwepo wa mkutano huo kwa sababu ya taarifa kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo kutoonyesha uwepo wa mkutano wa ACT Wazalendo katika eneo ambalo chama hicho kinatangaza kufanya mkutano wake siku ya leo.
Kwa upande mwingine, Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali mapingamizi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu ya kutaka achiwe huru kutokana na ubatili wa hati ya mashtaka. Uamuzi huo umetolewa leo na jopo la majaji wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru ambaye amesema pingamizi la kwanza la Lissu lilishatolewa uamuzi mapema na pingamizi lililosaliwa lilihusu uhalali wa hati ya mashtaka pamoja na hoja ya kwamba viambatanisho na maelezo ya mashahidi hayakuwa sahihi. Kuhusu hoja ya kwamba hati ya mashtaka ilifanyiwa marekebisho, Jaji Ndunguru amesema hakuna ushahidi unaoonyesha, kwani hati iliyosomwa mbele ya mshtakiwa ndiyo hiyo iliyowasilishwa Mahakama Kuu bila mabadiliko. Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhaini alidai kuwa hati ya mashtaka ni batili kwa kuwa haionyeshi maelezo ya kosa wala nia ya kutenda kosa la uhaini ambayo ni viini muhimu katika hati ya mashtaka. Hata hivyo, kesi imesogezwa mbele hadi Oktoba 6 mwaka 2025 baada ya usikilizwaji wa awali na upande wa utetezi kutaja orodha ya mashahidi wake, baada ya upande wa mashtaka kuomba kuahirishwa kwa shauri hilo ili kupata muda wa kuwaandaa na kuwafikisha mashahidi wao mahakamani hapo.
Jambo la Katavi, mgombea wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya chama cha ukombozi wa umma Chaumma akiwa mkoani Katavi katika mwendelezo wa kunadi sera za chama hicho, amesema endapo atapata dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipaumbele chake kikubwa kitakuwa ni ajira kwa vijana, kuboresha elimu na kutokomeza umasikini kwa Watanzania wote, kama anavyoeleza Daniel Gahu kutoka mkoani humo.
Akizungumza na wananchi waliojitokeza kusikiliza sera zake, amesema miongoni mwa mambo ambayo atatafutia ufumbuzi wa haraka ni pamoja na utatuzi wa ajira kwa vijana, maboresho ya elimu bora, miundombinu thabiti na kuondoa umaskini kwa Watanzania wote.
Leo zunguka mikoa ya kaskazini, hoteli zote kubwa za utalii wamejaa vijana wa Kenya. Zamani walikuwa ni mameneja, masupervisor, wakurugenzi. Leo mpaka wanaokuletea kikombe cha cappuccino ni wa Kenya, kwa sababu wanaajiriwa vijana wa Kitanzania. Mzungu anaona kahawa haelewi, anaona chip haelewi. Nani atakayetaka uzembe eti tu kwa sababu kachukua Watanzania? Vijana wa Kitanzania hawapati ajira. Wakenya leo wanatamba. Ninawahakikishia sitocheza na elimu ya nchi. Chukua mtoto mwenye digirii leo ya Chama cha Mapinduzi ya leo, mchukue na mzee mwenye miaka 75 aliyesoma middle school ya Nyerere. Mzee zinachaji mpaka leo, huyu wa digirii ya CCM ya leo hata kujitambua hajui.
Pia amebainisha kuwa nchi ya Tanzania ina ardhi nzuri na yenye rutuba ya kutosha kwa ajili ya kufanyia shughuli ya kilimo, hivyo hatuna sababu ya kuwa masikini na kukosa ajira kwa vijana, hususan wananchi wa mkoa wa Katavi.
Ndugu zangu wa Mpanda, duniani kote uchumi umetokana na uhaba wa rasilimali. Basi the scarcity of resource ndio imeibua kitu kinachoitwa uchumi duniani. Nothing more, nothing less. Sisi Mwenyezi Mungu ametujalia. Mbunge amewaambia mkoa wenu wa Katavi una ekari 500,000. Tanzania Mungu ameijalia ardhi ekari milioni 29 zenye uwezo wa kulima Januari mpaka Disemba. Ardhi milioni 29 ekari, maji yanatiririka kwenye hiyo ardhi milioni 29. Dunia imeshatuambia Tanzania, mkitaka kuondokana na umasikini ni kilimo. Ekari milioni 29 nchi hii zinazolimwa ni ekari 940,000.
Aidha, kwa upande mwingine, baadhi ya wananchi waliojitokeza kusikiliza sera katika mkutano huo wa kampeni wameelezea maoni yao mara baada ya kusikiliza sera za mgombea wa Chama cha Ukombozi wa Umma.
Sera hizi mimi nimezipenda, zimenivutia kwa upande wangu, nahisi anaweza kupata kura nyingi.
Tumesikia kuna watu wengine wanatoa sera zao za ajabu ajabu, lakini yeye sera zake zote ameeleza na zinaeleweka.
Mwana Maisha Fresh, jitokeze kusikiliza sera za wagombea katika kitaa chako ili umchague kiongozi aliye bora kwa maendeleo ndani ya jamii. Daniel Gahu, Jambo FM Katavi.
Asante sana Daniel Gahu kutokea Katavi. Najua wakulisikia wamelisikia. Wale ambao sasa hivi kwenye eneo lako najua wagombea si urais tu, hata wagombea udiwani wako kwenye kitaa chako. Kwa hivyo hakikisha unajitokeza kusikiliza sera zao ili ile siku ambapo kitaa kinachagua ujue unaanzia wapi. Jambo la kimataifa, Ufaransa na Saudi Arabia zinatarajia kuongoza mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kujaribu kufufua matumaini ya suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina. Nchi hizo mbili zina matumaini ya kuutumia mkutano huo maalum wa mwaka huu wa viongozi wa dunia kuzungumzia vita katika ukanda wa Gaza kama njia ya kuonyesha uharaka wa jambo hilo baada ya matumaini hayo kuonesha kukwama kwa muda mrefu. Juhudi zinazofanywa na Ufaransa na Saudi Arabia ni pamoja na kuwepo mfumo mpya wa taifa huru la Palestina kwenye maeneo ambayo Israel iliyanyakua katika vita Mashariki ya Kati ya mwaka 1967 na hatua ya nchi kadhaa za Magharibi kuungana katika kulitambua taifa huru la Palestina kama njia pekee ya kuutatua mgogoro uliodumu kwa miaka mingi. Katika mkutano huu, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kutangaza hatua ya Ufaransa kuitambua rasmi nchi ya Palestina kama taifa huru, huku nchi nyingine kadhaa za Magharibi ikiwemo nchi ya Uingereza, Kanada, Ubelgiji, Malta na Australia zikitarajiwa pia kuchukua hatua hiyo, huku zikiungana na takriban nchi 150 ambazo tayari zimelitambua taifa huru la Palestina.
Jambo la michezo, aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids ameaga rasmi klabu hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram akitoa shukrani kwa rais wa heshima wa klabu hiyo Mo Dewji kwa uongozi wake pamoja na wafanyakazi na mashabiki wote. Aidha, Davids amewasihi wachezaji wa Simba Sports Club kuendelea kupigana na kuamini katika ushindi na kusisitiza kuwa daima Simba itabaki kuwa sehemu ya maisha yake, huku akiombea klabu hiyo mafanikio yasiyo na kikomo, ustawi na mataji mengi zaidi huko mbeleni. Vilevile, uongozi wa klabu hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram umethibitisha hilo kwa kuandika kuwa umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha huo baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja, ikieleza kuwa makubaliano hayo ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu na kwa uongozi wa klabu. Na katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amemkabidhi gari aina ya Toyota Crown mlinda mlango wa timu ya taifa Yakub Suleiman kutokana na kucheza vizuri katika fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN 2024 zilizofanyika Tanzania, Kenya na Uganda mwezi uliopita. Zawadi hiyo ni ahadi aliyotoa wakati Taifa Stars ilipokutana na Morocco katika hatua ya robo final na kukubali kuchapwa bao 1-0.
Kama mnakumbuka vizuri, kwenye mitandao tuliwahi kuahidi kwamba katika michezo mashindano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, tulisema mlinda goli wa Tanzania taifa ya timu ya taifa ya Tanzania asiporuhusu goli hata moja, basi sisi tutamzawadia gari aina ya Crown. Lakini kama mnakumbuka vizuri, tulifungwa, uongo kweli? Lakini yule bwana alidaka mpaka unaona kabisa kudaka kule kulikuwa ni kwa sababu ya Crown. Maana kuna mahali aliruka, nikasema sasa, watu wakaniambia bwana Chalamila, Crown hiyo itaenda kumuua bwana Yakubu. Lakini bahati mbaya tuliweza kufungwa. Hoja yangu ya msingi ni kwamba tuliona ni busara kwa kuwa gari tulishakuwa nayo, sasa tunapeleka wapi? Tukasema lazima tumpe mlinda goli huyu bwana Yakubu Selemani Ali ambaye awali alikuwa timu ya JKT na sasa yuko timu yetu ya taifa, lakini kwenye mashindano haya ya CHAN dhidi kati ya Tanzania na Morocco alionyesha kipaji kizuri mpaka wenzetu wa Simba wameamua wamsajili ili angalau aendelee kulinda goli huko.
Haya, mama.
Kuahidiwa zawadi pia na yenyewe inaweza kuwa motisha, lakini motisha ikizidi sasa unaweza ukajikuta unaenda zaidi ya uhalisia ama asili ilivyokutengeneza. Hilo la kujirusha, hata mimi ningeahidiwa, nadhani hakuna ambaye hatamani kutembea akiwa amekaa.
Haya, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi mpaka wakati huu, na kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Jina langu ni Piana Suleiman, naendelea kuisikiliza The Booster.